Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia, na leo tumelifikia tukio jingine, nalo ni kukamatwa kwa Yesu Kristo. Kukamatwa kwa Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron, palipokuwapo bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambia ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimie lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Marko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee? Amen. Pendwa mtazamaji wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo, tumelifikia tukio la kukamatwa kwa Yesu Kristo. Tukio hili lilifanyika mara tu baada ya maombi ya pale bustanini yalipokamilika. Maana bustanini aliomba mpaka Biblia inasema akatoa jasho la damu. Soma katika Injili ya Mathayo na Luka wameeleza hiyo. Lakini walipomaliza tu kuomba, ndipo Yuda aliyemsaliti akaja na jeshi kumkamata. Sasa walipofika, Yesu alikuta yuko na wanafunzi, walimkuta yuko na wanafunzi wake wamesimama. Basi akawauliza, mnamtafuta nani? Wakajibu, tunamtafuta Yesu Mnazareti. Yesu akajibu akawaambia, ni mimi. Sasa aliposema ni mimi, Biblia inasema walirudi nyuma wakaanguka wote chini. Yaani aliposema ni mimi, wakaanguka wote chini. Lakini wakaamka tena. Akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Kwa hiyo unaona, pamoja na kwamba wameanguka chini, hawajui kilichowaangusha, nguvu gani imewaangusha, lakini wanasema tunamtafuta Yesu, bado wanakazania Yesu Mnazareti. Akasema, haya, nimekwisha kuambia ni mimi. Biblia inasema wakiwa pale, yeye akawaambia, haya, mimi mmeniona, waacheni hawa, msiwafanyie lolote, nishikeni mimi. Lakini Petro alikuwa na upanga wake akamkata nao sikio mtumwa wa kuhani mkuu aliyeitwa Malko, akamkata sikio. Lakini Yesu akamwambia, wewe usinipiganie mimi, rudisha upanga wako alani mwake. Basi kitendo hiki kilitokea. Lakini lile sikio Yesu kwenye Injili zingine akalichukua akalirudisha mahali pake likakaa vizuri. Ndipo Biblia inasema wakamkamata sasa. Wakamkamata Yesu wakamfunga.
Kiendelea mistari inayofuata, wakamchukua mpaka kwa Anasi. Huyo Anasi alikuwa kuhani mkuu wakati ule, wakampeleka mpaka kule, na tutakuta hukumu yake huko baadaye. Lakini kitu muhimu leo ni tukio la kukamatwa na Petro pia anamkata mtu sikio. Hii tukio lilifanywa kwa kuongozwa na Yuda aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, tena aliyekuwa mhazini, mtunza hazina wake, kwa tamaa ya fedha. Kwa hiyo alipopewa fedha, basi akafanya kitendo hiki cha kumkamata Yesu Kristo. Kuna mambo hapa ya kujifunza katika tukio hili. Jambo la kwanza, wanamfikia Yesu, wanamuuliza Yesu anawauliza, mnamtafuta nani? Wakamwambia Yesu, wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Kwa nini Yesu aliwauliza mnamtafuta nani? Yesu na wanafunzi wake hawakuwa na tofauti kubwa ya muonekano wa nje. Kwa hiyo, kwa sababu na yeye alikuwa amezaliwa katikati yao, naye kama Myahudi mwenzao, kwa hiyo hakuwa na tofauti kubwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo ndipo sasa yeye kama kiongozi akasimama akasema, mnamtafuta nani? Mbia Yesu. Mbia basi kama ni Yesu ni mimi. Kwa hiyo jambo muhimu ni kwamba Yesu ilibidi ajitambulishe kuwaokoa hawa. Ndio maana akasema waacheni hawa waende zao, nimekuja kwa ajili yangu, waacheni hawa. Kwa hiyo ilikuwa lazima Yesu kujitambulisha kwa wale watu, kwa sababu sio wote walikuwa wanamfahamu. Lakini jambo lingine hapo ni kwamba Petro anamkata kwanza kabla ya hicho kitendo kilichotokea kingine ni kuanguka. Yesu anasema mnamtafuta nani? Wanasema Yesu Mnazareti. Wakaanguka wote chini, wote. Sasa kitendo cha kuanguka chini ni alama kwamba uwezo aliokuwa nao Yesu sio wa kawaida. Uwezo aliokuwa nao Yesu haukuwa wa kawaida. Fikiria askari gani anaangushwa chini hivi hivi tu. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida ambayo iliweza kuwaangusha wale maaskari chini. Kwa hiyo watu wote walianguka chini, lakini wakaamka tena kumkabili Yesu. Wakaamka tena kumkabili Yesu. Kwa nini Mungu aliruhusu waanguke chini? Labda ni kwa sababu alitaka kujidhihirisha uwezo wake. Labda Yesu alitaka kudhihirisha uwezo wake kwamba yeye ana uwezo kuliko wao. Mungu ana uwezo kuliko wao. Na sasa ndipo Petro anachukua upanga anamkata mtumishi wa kuhani mkuu sikio la kuume. Mtafiti wa mambo anasema labda Petro alikuwa anatumia mkono wa kushoto, ndio maana alimkata mtumishi yule sikio la kuume. Labda, lakini haina uhakika kwamba alikuwa na left au mkono wa kushoto. Yawezekana alikuwa na mkono wa kawaida tu, katika harakati za kutaka kumkata ndipo panga ikaenda kwenye sikio. Lakini hatimaye lile sikio likarudishwa tena. Hapo pia Yesu alitaka kuonyesha uwezo wake. Yesu alitaka kuonyesha uwezo wake kwamba anao uwezo usio wa kawaida wa kumfanya mtu kuwa mzima tena, kuwa mtu mzima tena. Kwa hiyo hapo tunaonyeshwa uwezo, Yesu anaonyesha na kudhihirisha nguvu zake na mamlaka yake ya uponyaji. Ile kitendo cha wao kumkamata Yesu na kumpeleka kwa wakubwa wao, kitendo hiki kinaonyesha kwamba mamlaka ya giza ilikuwa imetawala kipindi kile. Mamlaka na ya giza wakati wao ulikuwa umefika wa kuharibu. Lakini kitu muhimu kwamba hata hivyo uharibifu wao ulitengeneza njia ya wokovu kwa wengi. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiwe miongoni mwa wamtafutao Yesu kwa hila, bali uwe miongoni mwao wamtafutao Yesu Kristo kwa kutaka msaada wake. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki.
Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, upokee neema hii ambayo ninaendelea kukuletea. Usiogope. Kukamatwa kwa Yesu Kristo kulileta, kulitengeneza.